Zeze Digital, ishi ndoto yako.
Taharuki ya zuka ndani ya boma la Ngilisho Mianzini ya Juu hapa mkoani Arusha baada ya kukutwa kwa kichanga cha miezi 9 kilichotumbukizwa katika shimo la choo siku ya jana. Viongozi wa serikali ya mtaa wameongea na kuonyesha kuchukizwa na tukio hilo na walikuwa na haya ya kusema.
Majina naitwa Grace Everest Lota, ni mwenyekiti wa mtaa kitongoji cha Meriti kata ya Iliboru. Niko hapa kuelezea kifupi zoezi, yani kilichotokea katika mtaa wangu jana jioni. Kuna taarifa ya mtoto kudumbukizwa chooni. Mtoto naona kama mtoto aliyekuwa amefikia kuzaliwa kabisa, naona kama aliyezaliwa, naona mhusika akamdumbukiza chooni. Sasa taarifa zilipatikana jioni, mchana, yani kuanzia kwenye saa 11 taarifa zilipatikana, kuna mtoto ameona, akatoa taarifa kwa mzazi. Baadaye mzazi alivyofuatilia, ndo mzazi yule naye akamshirikisha mama mwenye nyumba, ndo baada ya taarifa hizi kupatikana ndo wakanitafuta kama mwenyekiti wa mtaa, ndo nikaonyesha sasa ushirikiano wa kutafuta mawasiliano na maaskari. Baadaye niliwasiliana na maaskari wa jeshi la zimamoto, kimaanisha fire, walinionyesha ushirikiano, walifika kwa wakati mzuri tu na walionyesha ushirikiano pia, waliweza kumtoa yule mtoto, lakini tayari mtoto alishakuwa ameshafariki. Kwa hiyo kilichoendelea pale, wao kama jeshi la polisi walichukua mtoto na kumpeleka mochwari, lakini pia mpaka sasa hivi sisi kama serikali ya mtaa tunaendelea pia na zoezi la uchunguzi kwa ajili ya aliyehusika katika tukio hilo.
Mwenyekiti, mligunduaje kuwa kuna kichanga kimetupwa chooni?
Tuligundua kupitia mtoto mdogo aliyeingia chooni pale, akaona kwanza, aliona mende wengi, akakimbia spidi, akasema ameona mende chooni. Baadaye naona hiyo kitu ikaendelea kumsumbua, akaendelea kusumbua, nimeona mende. Ndo baadaye ikabidi akarudi tena chooni kuangalia. Alivyoangalia ndo akaona mtoto. Alivyoona mtoto ndo akarudi akasema hapana, nimemwona mtoto. Ndipo mzazi wake alivyokimbia pale akaona, ndo akamuita na mama mwenye nyumba, wakaona kwa pamoja. Mama akawa amefanikiwa kumpiga picha ili pale anaponiletea taarifa niletee taarifa niweze pia kuamini. Kwa hiyo yule mama mwenye nyumba ndio aliyeniletea taarifa mimi kwamba kuna mtoto na nimempiga picha huyo hapa. Ndipo nikawasiliana na jeshi la zimamoto nikimaanisha fire.
Kichanga chenyewe kilikuwa kinaonyesha kina umri gani?
Yaani kinaonyesha kama kina umri wa miezi 9 kabisa, mtoto aliyefikia kuzaliwa.
Mama Eli Rehema, natokea mtaa wa Ilboru. Lakini tunasikitika sana kwa matendo kama haya, tukiwa kama watu wazima tunasikitika sana kwa sababu watu wanajifahamu, wanaofahamu kamili, lakini kwa nini wanafanya kitu kama hicho? Walitumwa kufanya hicho kitu wakijua kwamba hawana uwezo wa kulea watoto, wangezaa na kuwapa wale ambaye hawana watoto. Kuna wengine wanalia, ni uchungu mkubwa sana. Kuna wengine wanalia hawana watoto. Wanapofanya vitendo kama hivi sio vizuri. Wanafanya vitu ambavyo sivyo. Na mtu anapokwenda kwenye starehe yake anakwenda akiwa na akili timamu kwamba anafanya nini. Kwa nini mabinti wanafanya vitu vya ajabu? Maana hawa ni mabinti wanaofanya hivi vitu. Starehe zao zinakuwa shida kwa wengine, sio vizuri. Kuna wanaolia wanatafuta watoto jamani, kuna wanaolia wanatafuta watoto.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kama Ze-Digital.